Yake Aisha.
Sasa nakwambiaje? Nendeni mwachane na binti yangu. Sawa?
Aisha nakumbuka Aisha. Si ndio huyo anasema.
Kona yake sasa.
Sasa wewe mzee uko unasemaje?
Mimi nataka mwachane na mwanangu. Na hapo sivyo mtaona kiboko.
Mzee vipi?
Hebu naongea nawe sasa. Wewe mzee. Wewe mzee kumnazeka vibaya.
Kwa hiyo unasemaje?
Wewe mzee kumnazeka vibaya. Sasa sikiza bwana mzee. Sisi mwanao hatumwachi, tunaishi naye, tunatamba naye. Sasa basi, kama unaona uchungu mzee, sisi kutamba na mwanao, si binti yako, si mjukuu wako, si nani yako, sisi ndio hatuelewi. Sasa njoo naye mtoto wako, njoo na wewe utushikie miguu kama vipi, wewe namna gani vipi, sisi wenzetu tunavyokula nyama. Sio umeelewa mzee?
Sasa wewe mzee unasema wewe Aisha si tumwache, utamla wewe?
Utamuoa.
Utamuoa? Mzee kama zingine vichaa.
Zingine wachawi hawa. Tena naye shamba huyu mzee kavu kweli.
Sasa kwa taarifa yako umesikia mzee? Huyo sijui binti yako, sijui babu yako, sijui nani mwanao. Mimi kwanza kanizimikia mwenyewe. Yaani Mnyamwezi yani kanizimikia mwenyewe.
Ndio. Jamaa yangu mshikaji wangu hapa Mnyamwezi.
Yeah, mtoto kapenda we baba wangu yani we.
Mnyamwenga. Six six pack.
Kapenda yani.
Six back.
Six pack.
We, ni back Six pack.
Six pack.
Sasa wewe mzee. Wewe mzee wako. Wewe mzee wako umekula na nani wewe ujana wako uje usumbue sumbue watu.
Uje utusumbue sisi vijana.
Tena naye mshamba wazee wengine wachawi hao.
Haya sawa, nakuja.
Eh? Anatishia.
Uje ushike mguu.
Na kila nini? Na kama mkono uje uone.
Uje ushike.
Watu shughulike. Achana naye. Mzee, kata simu bana wewe.
Mzee, unapotezea muda tu bwana, kwenda huko.
Shamba tu.
Mzee wako mzee. Kafala.
Zingine vipi kwani?
Hapo watu wengine hivi
Unajua ndugu yangu,
hawa ndio wanaofanya nani mabinti zao hawaolewi kwa sababu ya ujinga kama huu.
nongo wazee wengine hawa, wazee kama wachawi.
Hiyo tumwache nini binti yake tumwache. Sasa tutamwacha sisi miguu iko imefanya imechanua.
Chawi.
Ala.
Alafu sasa wewe ndugu yangu umecheza kama Pele.
Sasa je,
Wanasema hivi, kizuri kula na ndugu yako.
yako
Na mimi ndo ndugu yako wa damu. Toka nitoke. Jamani, tunakuwa mpaka tunafika hapa.
sasa yule Aisha nyama yetu. Nyama yetu.
Jamani.
Tunapiga maji. Mimi sikaki na demu mmoja bwana. Wanakuja wenyewe.
Vipi?
Umeliwa nini?
Mzee kanichanganya huyo. Nani? Nani?
Hao watakuwa Sofia tena.
Sofia.
Siongea naye mwenyewe.
Kwa sasa
Kajua Vanessa bwana.
unaye.
Ndio sasa hivi jamani.
Safi, hatujaziandika bwana wewe.
Sawa, mzigo wenu jamani.
Mzigo na ali.
Kakupa nani?
Kanipa mama mmoja huko, kaniambia nimpeleke hapa, nije nao hapa nimkabidhi. Basi.
Mama nani? Mama nani?
Mama mmoja kuna genge, kuna genge.
Ah, ni mwenye genge pale. Basi mwambie umefika.
Ah, sawa.
Ufungie geti basi.
Kama
Sawa.
nani?
Mzee kabadilika.
Wewe. Yaani sijaelewa kabadilika nani?
Yule mzee kabadilika, nakwambia kabadilika kawa mzee.
Huyu jamaa anakuja hapa?
Huyo huyo.
Wewe bangi zinakupeleka wapi?
Wewe
Chao, hebu acha ujinga.
Kibindo nakwambia.
Subiri kwanza. Wewe anakuja, eh? Anakupa hadi huo mzigo, eh? Kapewa na mama yule anauza genge pale, anakuwa anauzaga na maandazi. Anaondoka. Haya, huo uzeka utoa wapi? Na kutoka hapa hadi afike kule kazeeka.
Na maana kwani hujaona?
Mimi sijamuona. Hizo bwana wewe, hebu
Nakwambia yule mzee kabadilika. Yule kijana yule kama kijana mzee kabadilika.
Chamwacha, waacha ujinga wako bwana.
Baba, na mzigo wenyewe na sasa na kama
Acha ujinga. Hebu acha ujinga bwana. Subiri. Chabu subiri.
Kibando.
Wewe yule jamaa kaja na mzigo.
Katuma. Wewe unaweza kumtuma mzee. Yule mama anaweza kumtuma mzee kabisa kweli na akili yako.
Bana. Mimi leo sijavuta kama unavyojua.
Sasa
Sijalewa, sijavuta, sijui banki sijui nini. Yule jamaa kaibadilika nakwambia kawa kijana mzee. Mzigo usu kama nini.
hapo kama sio vitunguu
Ona sasa. Umeona? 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 Iska.
usiweke chini.
Babu unacheka.
Ah ah. Sikiliza, huyo ni mwanae yule mama mwenye genge.
Yaani kitu mimi niko serious.
Unajua yule mimi waga anapenda kuita. Sio unajua mimi wananishobokea.
Hebu soma vizuri hapa.
Ah, sasa hii usiweke chini na wewe. Wewe funua humo kuna vitu, fungua humo. Ila angalia usije utachupi ya shemeji yako hapo afu ukaletea matatizo.
Hapana.
Ukaletea matatizo.
Hapana. Ah.
Huyo kuruhusumu.
Mchezo bana.
Haya, unaweza kuniambia sijui nini? Hebu acha zako bwana wewe. Yule mama mwenye genge yule anataka mimi nimuoe binti yake.
Tumbo linasumbua ndugu yangu.
Tena tumbo rafiki yangu.
Bana. Mungu aondoke nyumbani. Nikapumzike. Bana tumbo, tumbo, tumbo.
Kwani chamuona matatizo gani leo?
Tutaongea. Tutaongea.
Yaani bwana mimi sikuelewi kabisa yani.
Ah, tutaongea, tutaongea. Kwani.
Nenda maji hapo pale kuna nini?
Ah, sawa.
Vipi?
Yaani ndugu yangu nimefika kuchoma. Nikikata gogo, gogo halitoki. Nikiachia vitu vyangu havitoki. Tumbo, tumbo, tumbo.
Sasa wewe, mimi nimeletewa nguo hizi hapa, hii hapa hizi shuka hapa ndani. Kuna siku nilimwambia mimi sina shuka. Maana kaniletea shuka.
Chukua mzigo.
Unajua mimi chama chukua mzigo.
Basi. Tumbo. Ona nini kwani?
Ah, humu kuna nguo, ameniletea nguo.
Ewa. Tumbo limeisha.
Akili huna kabisa yani. Yala sana. Yaani unaniektia hapa hapa mimi naona. Hivyo Chamu bwana.
Asielewi. Asielewi ndugu yangu.
Oya, hebu kuwa serious basi. Hebu kuwa serious. Hebu kuwa serious Chamu juu. Hivyo hivyo kuna mtu amekufa hivyo hivyo kadanganya danganya kafa. Sasa wewe unaniektia.
Baba nimepona. Tumbo kwisha. Bana. Tumbo limepona. Kabisa kabisa.
Yaani Chamu, unajua Chamu, unajua akili zako kama vile ni yaani kama vile confuse, yaani kama ile nini mpaka nasema confuse, yaani kama fuse imetoka.
Tumbo limepona. Tumbo limepona kabisa ndugu yangu.
Eh, haya, tumbo limepona umekunywa dawa gani?
Sawa. Sawa.
Hey, Chamu.
Sawa. Kwa tumbo limepona ndugu yangu.
Chamu.
Tumbo ni.
Kama boya, yaani kama boya fulani yani lipo hapa. Yaani nakuliektia hiyo. Oya, mimi yule Aisha nitamwambia asije kama vipi.
Nikikaa chini tumbo linapoa. Shika nashangaa tumbo linafanya nini?
Eh, bwana. Sasa
Baba vipi tena? Lazima kitu cha moto. Maana mimi nakwambia tumbo langu bana, mimi tumbo langu nanisokota.